Tangaza mshindi wetu wa wenyekiti ni ndugu Juma. Karibu. Wale wote walioshinda tunawaomba watoke mbele, lakini pia na wagombea wote ambao kura zao hazikutosha tunaomba waje hapa mbele.
Ni msimamizi wa uchaguzi katika mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Kibiti Fatuma Nde, ambaye pia ni katibu wa Umoja wa Wanawake CCM, akimtangaza Juma Kassim Ndaluke kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho wilayani humo baada ya kupata kura 428. Katika kinyang'anyiro hicho, wagombea wengine waliopigiwa kura ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wilayani humo na mbunge mstaafu Abdul Jabiri Malembwa aliyepata kura 385, huku Abdull Seif Mpili akipata kura 7 na kura 7 zikiharibika.
Tumekuja hapa kufanya kazi. Wengi waliopita wamesema makundi yamekwisha, na mimi nataka niwahakikishie kuanzia wasimamizi na wajumbe wa mkutano huu kwamba mimi nimechaguliwa na wajumbe wote wa mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Ndugu wajumbe, mnapoondoka hapa mufike salama nyumbani, lakini muende mkiwa mmefarijika ya kwamba mmempata kiongozi bora na si bora kiongozi. Ukiuangalia umri wangu najua nina kesho kubwa, na kama nina kesho kubwa ni wazi kwamba nina ndoto kubwa, na ili ndoto kubwa zitimie ni lazima nifanye makubwa kwenye kutimiza ndoto kubwa. Nataka niwahakikishie kwamba kuna makubwa yanakuja ndani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mbunge wetu tukiwa tunajua ya kwamba kazi tuliyompa ni ya kuwatumikia wananchi wa Kibiti, na sisi kama chama ndo tulipita kumnadi na kuwathibitishia kwamba mbunge huyu anatosha na wananchi wa Kibiti wakampa dhamana. Kwa hiyo kazi yetu ni kukuunga mkono na kukupa ushirikiano kuhakikisha yale uliyoyataraji kuyafanya ndani ya jimbo hili yanatimia.
Mimi kama mbunge sina shaka na mwenyekiti ambaye ameingia madarakani, kwa sababu amefanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu akiwa kama mwenyekiti wa vijana katika kipindi cha miaka 5. Kuna mambo makubwa na mazuri ambayo ameweza kuyafanya katika sekta hiyo, na vile vile amegraduate sasa, amekuja kwenye chama na ni mategemeo yangu kwamba atakwenda kufanya vizuri zaidi. Na mimi nikiwa kama mbunge naahidi kwamba nitampa ushirikiano wa kutosha. Lakini kwa uhalisia, jinsi gani wanachama walivyopokea matokeo, wanachama wameyapokea matokeo vizuri sana, kwa sababu huu haukuwa uchaguzi wa kusema tumetoka nje. Huu ni uchaguzi wa ndani. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba pale ambapo mmoja akashindwa, tunarudi tunashika mikono, wote wanakuwa kitu kimoja, tunaendelea kukisemea chama chetu na kuendelea kuisemea serikali ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa na matokeo yaliyokuwa yametokea, kwani aliyoshinda ni mwana CCM, aliyeshinda ni kijana wetu, ana uwezo mkubwa, na mimi sina shaka kabisa katika hilo kwamba atakwenda kufanya vizuri katika nafasi hii katika miaka 5 ijayo. Na mimi niseme tu ni waahidi wanachama na wakazi wa jimbo la Kibiti wategemee mazuri zaidi kutoka kwa kijana ambaye tumempa dhamana hii.
Huyu ndio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu ndio mfalme wa kila kitu hapa duniani, hakuna mwingine. Mungu anasema tu util mulka man tashau, kwamba yeye anampatia ufalme yule anayemtaka, sio kwa nguvu za mtu mwingine yoyote yule, na sio kwa ujanja wa mtu mwingine yoyote yule. Ni yeye mwenyewe anataka kwamba huyu sasa ndio nataka awe ashike nafasi fulani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema pamoja na kumpatia ufalme anayemtaka, vile vile Mwenyezi Mungu huyu humvua, watanziul mulka mimman tashau, humvua ufalme yule yule anayemtaka. Wote sisi Mungu katutaka wote, waliopata Mungu ametaka, waliokosa Mungu ametaka, si kwa nguvu za kitu kingine chochote, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mimi binafsi nasema nimeridhika na matokeo, Na ni matokeo halali ambayo Mungu ametaka, na kushindwa kwangu mimi hakusababishwi na mtu mwingine yeyote huko. Sitoweza kusema wewe bwana Malila toka, wewe ndio umeninyima kura. Hapana, Mungu ndiyo kiongozi wetu mkuu. Sasa niseme nipo pamoja na viongozi wote waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali za kushika uongozi huu, akiwemo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Juma Kassim Ndaruke. Hongera sana. Na niombe viongozi wetu, uongozi ni kupokezana vijiti. Hakuna kiongozi atakayedumu kwenye madaraka, hayupo. Leo nafasi ameipata yeye, tumpe ushirikiano sana, tusimbague kwa wembamba wake, tusimbague kwa utoto wake, tukae naye tumuongoze pale anapokosea, tumwambie tunakwenda hivi, ili mradi tuhakikishe kwamba tunakijenga Chama cha Mapinduzi kilichokuwa imara katika wilaya ya Kibiti.
Kilichokuwepo mbele yetu sasa ni kumuunga mkono mwenyekiti aliyepatikana leo pamoja na halmashauri kuu yake ili tuweze kukiweka chama chetu katika mazingira ya utendaji. Hicho ndio kilichokuwa mbele yetu sasa. Niwaombe wote tuliokuja hapa ni viongozi kutoka ngazi ya kata na ngazi ya matawi. Tunatakiwa sasa kwenda kujipanga kwa ajili ya kukifanya chama chetu kiendelee kuwa hai na kwa ajili ya kujiandaa na chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, hatimaye uchaguzi mkuu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.